Habari, karibu na tujifunze maneno ya uzima. Na wakati huu katika siku hii nyingine ambayo Bwana ametujalia, ningependa tuweze kujifunza habari ya jambo hili au kauli ambayo imekuwa maarufu sana miongoni mwa watu wengi. Kauli hii inasema kwamba Mungu wetu ni mmoja, au wanasema Mungu ni mmoja. Bila shaka ni maneno mazuri na ni kweli kabisa Mungu ni mmoja, lakini mara nyingi watu hawa wanapoitamka kauli hii hawamaanishi kusema kwamba Mungu ni mmoja au kwamba kwa nini wanaisema hii kauli, sio kana kwamba kuna mtu ameenda akawaambia Mungu ni wawili, bali husema kauli hii pale ambapo watu hawa hasa wanapokuwa wanapelekewa habari ambazo zinatoka katika imani nyingine isiyokuwa ya huyu mtu, ndipo mtu huyu hutumia hii kauli na kusema ya kwamba Mungu ni mmoja, akijaribu kumwambia huyu anayemhubiria au anampa hizi habari kwamba pamoja na kwamba unanihubiria mimi ninayo imani nyingine mbali na ya kwako, pamoja na kwamba umeeleza kwa usahihi, lakini ninayo imani nyingine mbali na ya kwako ambayo ni Mungu yule yule. Kwa hiyo hakuna haja ya mimi kusikiliza au kupokea habari ambazo unaniletea, na hasa kati ya dini hii na dini hii ama dhehebu hili na dhehebu hili, ndiyo utaisikia hasa kauli hii miongoni mwa watu wengi. Lakini nataka tuangalie kwa habari ya kauli hii kwamba Mungu ni mmoja. Kauli hii ina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kweli Mungu ni mmoja, ambalo ni sahihi kabisa. Lakini jambo la pili, kuna kitu ambacho tujifunze hapa tuweze kukielewa kwa habari ya kauli hii ambayo tutaiona kabisa moja kwa moja ina makosa makubwa ndani yake. Jambo hili linatoka katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka 20, wakati ambapo Bwana Mungu aliwaagiza wana wa Israeli katika sheria 10 ambazo aliwapa na kuwaambia kwamba usiabudu miungu mingine. Maana yake kulikuwepo na miungu kama jinsi katika wakati huu pia kulivyo na miungu, na kulikuwepo na Mungu, na Mungu siku zote ni mmoja. Kila mahali tunapoanza kusoma katika maandiko tunaona kuwa ni mmoja, lakini tunapokuja kwa habari ya miungu ni mingi. Na tunapozungumzia miungu tunazungumzia ibada nyingine tofauti na ibada ya Mungu ambayo huwa ni moja. Maanake ibada nyingine tunazozungumzia hizi kwamba aidha ni ibada ya dini fulani, aidha ni ibada ya dhehebu fulani. Lakini kwamba katika maandiko matakatifu jambo ambalo linajaribu kutuambia mahali hapa ya kwamba kuna miungu na Mungu. Hasa kauli hii mtu anaposema kwamba Mungu ni mmoja, kwamba umempelekea habari njema alafu kisha akakwambia kwamba ninayo imani Mungu ni mmoja, manake anamaanisha kwamba hata kila anachokifanya yeye vile vile anamtafuta Mungu. Kwa hiyo ni kana kwamba kujaribu kusema ya kwamba kuna kweli mbili, au kwa lugha nyingine kuna Mungu wawili, kwa sababu unapopata tu kwamba maneno haya au dini hii haiendi sawasawa na dini hii, au neno wanalolishika haliendi sawasawa na neno hili la dini hii, manake tayari kuna Mungu wawili waliotoa kauli mbili tofauti. Sasa hapo huwezi kusema kwamba huyu anamwabudu Mungu na huyu anamwabudu Mungu, kwamba wote wakawa sawa, kana kwamba kuna kweli mbili. Kwa sababu tunapojaribu kuongelea hii kauli, maanake ni kwamba tunaondoa uongo usiwepo, ila tunaweka hata kwenye uongo uwe ni ukweli, kwamba hata miungu nayo ni Mungu. Kwa maana kwa kauli hii maanake ni kwamba inakuja kuunganisha viwili, kwamba yule anayeabudu au anayefanya hiki na yeye yuko sawa sawa, yeye afate na yeye Mungu wake jinsi ambavyo anamuelewa, na huyu naye kwa kuwa nayo imani naye afate Mungu wake jinsi anavyomwelewa. Hili ni jambo ambalo ni uovu na ni machukizo mbele za Mungu. Kwa maana kama mtu hawezi kutambua kama jinsi ambavyo katika ulimwengu huu tunatambua kwamba kuna mema na mabaya, tuna katiba za nchi ambazo zinaeleza yaliyo sawa na yasiyo sawa. Maanake hata mbele za Mungu kuna yale ambayo yako sawa na sio sawa. Na ndio maana Mungu alituambia usiabudu miungu. Kwa maana unaposema kwamba usiabudu miungu, maanake lazima uitambue miungu ni ipi.
Maana usipofanya hili jambo alafu ile miungu ukaifanya kana kwamba ni ibada ya Mungu, au tuseme katika kipindi kile ambacho Bwana Mungu anawaagiza wana wa Israeli kwamba wasiabudu miungu, hiyo miungu ilikuwepo mpaka leo hii ipo, lakini hao waliokuwa wanaiabudu hii miungu hawakuiita kuwa ni miungu, waliita kuwa ni Mungu. Sasa kauli ya pili ambayo inaweza ikafata hapa, mtu atakwambia kwamba Mungu ni mmoja, ni imani yako tu. Je, imani inaweza kumwokoa mtu? Ni imani gani inayozungumziwa hapa? Kwa sababu hapa kuna imani iliyo sahihi na imani isiyo sahihi. Ni sawa na kusema huyu anayemwabudu Mungu anamwabudu kwa imani, kwa kuwa hajamuona bado, anasikia neno lake kutokana na njia ambazo Mungu anazitumia. Lakini pia huyu anayeabudu miungu na yeye vile vile ana imani katikati ya hiyo miungu, naye anaenda kwa imani. Sasa imani ipi ambayo sasa tuifate? Kwa sababu haionekani, haishikiki kusema kwamba labda chukua hii hapa kwa sababu ni nyeupe au ni nyekundu. Sasa kusema hii kauli kwamba ni imani yako tu, manake bado hujamjua Mungu na hujui nini unachokiabudu, kwa sababu hata uongo wanaouendea uongo huo nao wanauendea kwa imani. Katika miungu hao wanaoiendea hiyo miungu nao wanaendea kwa imani. Kwa hiyo kauli hii ya kusema ya kwamba ni imani yako tu ni kana kwamba mtu anajaribu kusema ya kwamba chochote unachokiamini, mradi unaamini dini hii kwamba itakufikisha mbinguni, sawa, hiyo ni imani yako, utaenda mbinguni. Kana kwamba watu walishaiweka hili jambo kwamba kitendo cha kuamini utaenda mbinguni tayari ushamaliza, kwa sababu tayari una imani. Imani sio kitu cha kwanza kwa mwanadamu, kwa maana ya kwamba ukiweka kipaumbele kwamba kila kitu kinategemea imani. Imani ipo au imezalishwa kutoka katika tawi la kweli. Manake kama si kweli hicho ambacho unakiamini, imani yako hiyo inakuangamiza. Imani yako hiyo ndio itakayokupeleka mahali ambako ni katika uharibifu. Manake hatutafuti imani au kujiuliza sisi wenyewe kwamba je, tuna imani na kila ambacho tunakifanya? Manake tunatafuta kweli. Hiyo kweli ndio itakayotuweka huru kutoka katika hata imani za uongo. Hiyo kweli ndio itakayotujulisha kwamba huyu ni Mungu na hii ni miungu. Hiyo kweli ndio itakayotujulisha kwamba hii ni kweli na huu ni uongo. Hiyo kweli ndio itakayotufanya sisi tuweze kupambanua kati ya mema na mabaya. Na hapa kweli inaendana, au neno lingine unaweza kulitumia ni haki. Na kwa maana hiyo basi, kauli kama hii kwa mtu ambaye anaitumia kwamba Mungu wetu ni mmoja, mara nyingi wanaoitumia watu hawa huwaga sio watu ambao wana hekima ya kujua maandiko, ila huwa anatumia tu kwa sababu katika kizazi hiki au katika majira haya tumeshalelewa au watu wengi wamelelewa kujaribu kushikamana na dini tu, kushikamana na dhehebu, kushikamana na vitu ambavyo wanahisi vitawasaidia kwenda katika ufalme wa mbinguni, ila sio kuitafuta kweli. Na hili ndio jambo ambalo linaangamiza watu wengi kwa kukosa maarifa. Katika maandiko Bwana Mungu aliwahi kuambia wana wa Israeli kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa kukosa dini, sio kwa kukosa imani. Maanake mambo haya yanategemea kwamba kama huna maarifa, basi unaweza ukaamini, imani yako inaweza ikatumika mahali pengine, ikaamini kitu kingine, hata uongo ikauamini, ikasujudia sanamu, ikasujudia shetani, ikasujudia maneno ya uongo yasiyotoka kwa Mungu. Na dini ziko nyingi kama jinsi ambavyo tunaweza kuziona kwamba miungu manake ni dini. Kwa hiyo hili jambo kwa mtu ambaye umekuwa na hii kauli mara nyingi katika kizazi hiki, na hasa ukiangalia kwa madhehebu au dini ambazo tayari nuru ishaondoka, au kama ilikuwepo basi ishaondoka, na kama haikuwako kabisa utakuta watu kama hawa. Lakini kuna watu ambao katika madhehebu unaweza ukalikuta hili jambo hasa ya zamani ambayo wanaenda kwa desturi makanisani, tukianza na Wakatoliki na madhehebu mengine ambayo mpaka leo hii imeshafika kwa warokole. Nimekutana na warokole wengi wanaitumia hii kauli.
Na mara nyingi hawataki mzigo wa kujua maandiko, kujua maarifa. Wanachokitaka ni wepesi tu wa kusema kwamba sisi ni watu fulani, dini fulani, na hivyo wanaamini kwamba sisi tuenda mbinguni. Ndio kile ambacho wanakichukulia kwamba tunayo imani. Imani haiwezi kukufanya wewe ukafika mbinguni, kwa sababu ni hiyo hiyo imani ndio inaweza kukufanya wewe uende kuzimu. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ambayo Bwana Mungu alituambia kwamba usiabudu miungu, maana yake ni kwamba katika maisha yako na katika wakati wote lazima ulichunguze hili jambo, kutafuta ukweli. Maana kama utafuti ukweli na ukaridhika katika hali ya kuabudu miungu, ukaridhika katika hali ya kuabudu kitu ambacho si sawa sawa mbele za Mungu, basi ujue na kufahamu kabisa kwamba unayoyafanya ni machukizo. Kama watu wale walivyokuwa nadhani ya kwamba tunachokifanya ni sawa, tunamtafuta Mungu, tunatoa mpaka na sadaka, lakini kumbe wanaabudu miungu. Na ndipo ambapo wewe pia unaweza kuwa unalifanya hili jambo, maana lipo mpaka wakati huu na majira haya tuliyopo leo hii. Basi umeweza kujifunza jambo hili ambalo nakusihi ukalichukulie maanani, ukalitilie maanani, ukaweze kuchunguza na kuangalia, kwa sababu maandiko yanatuambia, na ni ajabu pia miongoni mwa Wakristo kupata watu hao wanatumia kauli, kwa sababu Kristo anasema hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Alisema katika Yohana 14 mstari wa 6, akasema kwamba mimi ndimi njia, hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Lakini huyo huyo anasoma Biblia anaona ni kama ni maneno tu yameandikwa ambayo hayana maana yoyote. Kwa hiyo ndio maana anaweza akafika mahali akakwambia ni imani yako tu. Kwa hiyo kama mtu hamwamini Kristo na unaamini kabisa kwamba anaweza pia akaenda mbinguni kwa imani yake, wewe vile vile hautaenda kwa sababu humwamini Kristo. Unamwamini Kristo pengine kama jina, lakini sio katika neno lake. Na ndivyo alivyosema ya kwamba mtu ayasikiaye maneno yangu asiyatendee kazi atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake katika mchanga, wakati mvua au gharika ilipotokea ikasombwa na maji. Maanake wewe pia utasombwa na maji. Yaani usifikirie kwa habari ya hiyo imani yako ulionayo. Kama huijui kweli, basi ujue kabisa kwamba litapita gharika na utaondoka nalo, wala ufalme wa mbinguni uko unautazamia hautauingia. Nakushukuru, karibu tena kwa siku nyingine. Amen.